Limeficha uchawi giza, giza limeficha maovu giza.
Sasa hapa naenda kupata mwanga. Nimebakiza watu wawili tu, nikiwapata giza inaenda kuisha na nuru inaenda kupatikana. Mimi ndio Kuze wa Makuze.
Wewe ni nani na umefuata nini hapa? Unajitaka ama hujitaki? Na kuuliza tena, unajitaka ama hujitaki? Huwezi kumpinga Kidunga namna hiyo. Pumbavu sana we kijana, shenzi kabisa. Sasa nakuomba kitu kimoja tu, ujitambulishe kabla mzee wa Mimuso hajapata hasira, maana hasira yangu inaweza ikakumumusa na nikakutema kama kozi kutoka katika kinywa changu. Pumbavu wewe.
Eti Kidunga, mzee wa mimumuso. Kwa mimumuso gani ulionayo? Mpuzi, shenzi mkubwa wewe.
Tindo! Tindo! Wa Tindo!
Na
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje Tindo? Haya, niambie, kibuyu kiko wapi? Kibuyu changu cha giza kiko wapi? Nisikilize. Ingia ndani. Kalichukue kile kibuyu changu cha giza. Chap kwa haraka.
Lakini kibuyu umekuja umechukua hapo, umeniomba, nimekuletea kwa mikono yangu miwili.
Nimejaa kibuyu. Wewe ni taila, wewe ni chizi. Tindo, Tindo, Tindo. Tindo umenikasirisha. Tindo umeniuzi. Hivi mimi nilikwambia hatakiwi mtu kuingia wala kugusa kibuyu changu cha giza. Imekuwaje mtu amekuja amechukua? Tindo! Ah! Umenikasirisha.
Nisamee mkuu, yaani mimi nimekufuatia ndani mimi mwenyewe.
Tindo. Tumepigwa. Tumepigwa. Tindo tumepigwa. Tumepigwa.
Sasa sikia. Kama ulikuwa unifahamu, mimi ndiyo Kuze. Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Bila shaka kuna nuru na mwezi umeuona katika paji la uso wangu. Umekuchoma. Giza mliolianzisha sasa mwangu umeenda kupatikana kupitia mimi Kuze wa Makuze. Na nikwambie kijana tu, wewe bado ni mtoto mdogo sana. Yaani unachokifanya ni sawa sawa tumchukue Mwanji, tumchukue Naipa, alafu Naipa aje amwambie Kuze wafunge filamu ya Hekalu. Unadhani viwazi zitaendelea kupatikana?
Labda nikuulize, nini ambacho ulisahau? Kamera ulichukua, drone ulichukua, jimbo ulichukua, na isitoshe mashine nayo ulibeba, na kibaya zaidi ukabeba meza na benchi. Nini umefuata? Sasa unijui chini ya pua. Nataka nikuonyeshe kama mimi chini ya pua. Nasemaje? Nasemaje? Nipe kibuyu changu cha giza kabla sijakurudisha huko kaburini nikakuweka kifungoni. Mbwa, tango mayai. Au labda nikwambie kitu kingine nitakacho kuongezea. Nitabadilisha makalio na kuweka juu ya anga. Hautayapata tena. Pumbavu. Huyo amenikasirisha. Amenikasirisha. Nikimkamata atakiona cha mtema kuni. Kidunga, mzee wa mimuso, mzee wa unyanyuzi.
Naam.
Sikiliza, inabidi uje nyumbani kwangu, umeelewa? Kuna jambo nataka tuongee, sawa? Maana naangalia kwenye darubini naona kuna mambo hayako sawa.
Kiongozi wangu, hichi kitu kilichotokea kimenitetemesha sana. Yaani kimenivuruga kabisa. Ila hanitishi chochote huyu mwezi. Yaani huo mwanga wake hata uniogopeshi. Na kuhusu kuonana baadaye nitalitimiza hilo tena kwa muda na wakati sahihi.
Nimekuelewa. Nimekuelewa kijana wangu. Jitahidi uje bila kukosa, sawa? Huyo mwezi mchanga atanijua.
Ngoja nikakaangalia kaka binti ndani huko. Ni kazuri kwa sura na rangi. Ila Mungu ndo anayejua.
Karibu mwanangu. Kiti hiki hapa.
Asante mama. Mama, nina taarifa kuhusu Jay. Jay amepotea, naye amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na taarifa hizi nimepewa na rafiki yake Miso.
Kwa sasa Rendi, mimi nishachoka hata kufikiria. Nimepoteza matumaini kabisa. Nimeamua kumwachia Mwenyezi Mungu atende kazi yake, kwa sababu tangu nimempoteza mwanangu Mariamu naumia, yaani na maumivu makali, ila nina imani mwanangu Mariamu kula aliko Mwenyezi Mungu atamsaidia, na naomba kama yuko hai, kila hatua anayokanyaga mwanangu Mwenyezi Mungu amsaidie. Yaani naumia.
Kijana wangu mzee wa mimuso, mzee wa kuwapalaza, mzee wa kuwaweka, nashukuru kwa kuweza kufika nyumbani kwangu, kwa kuitikia wito ambao nimekupatia. Safi sana. Sasa neno ambalo nimekuitia, yule kijana anaitwa Konakuze ni hatari. Yule malasta ile man ni moto wa kuotea mbali. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa ujio wake tunaenda kuwa pabaya, na kitu kibaya ni kwamba kibuyu changu cha giza kimeibiwa, na yule malasta Haileman ndiye aliyeiba, na mimi sina nguvu ya kupambana naye. Pale tu ameamua tu kuondoka, lakini ile ni moshi, na ni kama moshi nafukuta fu. Mtu pekee anaweza kutusaidia ni mjukuu wangu Machoduzu. Ninaomba tufanye kila hali, kila njia ili Machoduzu tumtoe kwa mzee Kifimbo, arudi nyumbani atusaidie kurudisha kibuyu changu cha giza.
Mkuu wangu, kuhusu kumpata Duzu hilo halina kipingamizi. Yaani kwa muda na wakati sahihi Tunampata Duzu. Ila kuhusu huyo kijana unayesema ni hatari kupita maelezo, Konakuze. Mbona pale alivyokuona alisanganya? Au ila tuachane na hayo. Mimi nitaifanya hiyo kazi kwa muda na wakati sahihi.
Kama nilivyokuambia pale ameamua tu kuondoka. Lakini angesema amshe yule malasta. Pale pangewaka moto.
Pole sana mama. Hata mimi maombi yangu kila siku huwa namwombea Mariamu huko aliko, Mungu amlinde na amsimamie pia.
Wendi, naumia kwa sababu huyu mtoto nimeachiwa akiwa bado mdogo wa hivi yani. Hata kaka yangu kula aliko anajua aliniachie mimi kama shangazi yake. Na mpaka hivi mwanangu ananiita mama, haamini kama mimi ni shangazi yake. Naomba uendelee kunifariji hivi hivi.
Sasa mimi nakushukuru kijana wangu. Nimekupa kazi ya kwanza ya kumwangamiza mzee Kifimbo. Umemfyekelea mbali. Hata mimi nilikuwa namtamani. Nilimwahidi kumtembezea Kifimbo, lakini umeniwahi. Umemtembezea Kifimbo. Safi sana. Ninaomba tufanye iwezekanavyo yule kijana mjukuu wangu tumkomboe arudi.
Kifimbo nimemnyonya kirahisi tu. Ila mimi ndo mzee wa miumuso bwana Kidunga. Nalitimiza kwa wakati na kwa muda sahihi. Tutapokutana tena nadhani Duzu atakuwa mikononi mwetu tena.
Nakubali mzee wa kuwa Mumusa.
Yaani hapa tena.
Duzua duzua, kijana makini fulani hivi, mtoto wa Mama Amina. Hujajua kuwa unazunguka, utazunguka, utazunguka na usitoke eneo hili.
Mbigili, pole sana kijana. Yaani nikikuangalia hivi naona matatizo yako yote. Bila shaka umetoka kuzungurushwa zungurushwa, si ndio? Alafu kuna lafuzi ambayo unaitumia sio yako kabisa. Kuna mtu ambaye ni mkuu wako ndo aliyekutengenezea lafuzi hiyo. Naongea uongo?
Kweli. Yupo hapa Kidunga mzee wa mimomoso. Nikwambie tu, kujisumbua kote huko utasababisha Mwanaidi ajisikie vibaya. Sasa utaamua wewe, utoroke hapa Mwanaidi ajisikie vibaya au ubaki ili Mwanaidi na Amina wajisikie vizuri, nikimaanisha wajisikie unyanyuzi. Ni mimumuso hapa.
Sasa mimi nitaishije hapa eh? Mambo yangu mengi yamesimama mjini. Kila siku simu zinaita tu. Japo mtandao wenyewe wa shida, tena nazidi kukaa hapa. Yaani sema noma. Tafanya nifanyavyo nitoke hapa. Ngoja kwa sasa nitume tu salamu kwa watu watatu. Mama Amina, Mwanaidi na Amina. Wewe
Mimi ndiyo Konakuze, Kuze wa Makuze, mtu kati ya watu. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyie. Wacha nikusaidie.
Kwa nini umenisaidia? Nilikuwa naongea lafuzi ambayo ni mbaya, lakini naongea vizuri. Nashukuru sana Kuze wa Makuze.
Machoduzu. Duzu. Duzu wa duzua. Leo nimekuja na taarifa nzuri sana. Yaani nadhani ukisikia lazima utabasamu, utoe hayo meno yako mawili makubwa. Nimekaa nikafikiria, nikaona kukuweka hapa kijijini na kwa wewe ulivyokuwa bisho smart hata iendani, bora uende mjini. Utaamua wewe sasa. Uingie ndani uchukue begi, utoke nalo uende, na nisikilize kwa makini sana. Ili utoke hapa kijijini lazima ufuate masharti yangu. Yaani hata mtu ambaye ametembea leo sana na akachoka, akilala anafikiri kabisa kwa kesho atatembea. Utashangaa akiamka asubuhi, yeye ndo atakuwa wa kwanza kutoka nje. Sasa maamuzi ni kwako. Uchukue begi utoke nje au ubaki uko ndani.
unataka kuniambia narudi mjini, si ndio? Nikamwone DJ Kipenseli, King Mapesa, Vunja Bei, waue, yani nikimaanisha Tony, si ndio? Simama!
Kuze, siku hizi umebadilika sana. Hata sio Kuze yule nilikuwa nimemzoea. Ilikuwa kila nikikuhitaji unakuja, tena kwa wakati kabisa. Lakini saa hizi hata sikuelewi.
Juzi tu nimekutana na wewe nikakueleza matatizo yangu. Hata ulichokifanya sikukuelewa. Umeniangalia na kuondoka mkuku mkuku. Ile ilikuwa na maana gani? Au umepata mwanamke mwingine?
Wewe ndiye mpenzi wangu. Ni kweli unachosema kwamba mimi siko sawa. Najua uliniambia kuhusu rafiki yako. Na kitu kingine kinachonifanya mimi nisiwe karibu yako, nahitaji kumsaidia Mariamu na kuwakomboa wanakijiji.
Kumsaidia Mariam? Kuze mpenzi wangu, nakuomba sana. Swala la Mariam achana nalo kabisa. Je, tu niliomba msaada akamsaidie. Yuko wapi?
Mbona huyu dogo anaonekana yuko legelege sana, alafu mzee Kifimbo anamhitaji sana pamoja na chini ya pua. Ngoja nimjaribu.
Wewe
Anaonekana na nguvu, au ni mawazo yangu tu? Ila hapana, hii ni kweli. Siwezi kujaribu kummumusa huyu.
mzee mumuso, siku hizi ushaanza kujimumusa, si ndio? Nimebeba begi. Nategemea tuondoke, umekaa nyuma vipi?
Hapana, nilimkumbuka tu Shedrack. Twende.
Amepotea naye vile vile kwenye mazingira ya kutatanisha. Kuze, si unajua nakupenda sana. Basi sitaki na wewe uingie kwenye matatizo kama aliyoingia Jay. Nakuomba sana, ili swala la Mariam tumwachie tu Mungu.
Wendy, kwanza kabisa nashukuru kwa kujali kuhusu hilo. Naomba nikuahidi, nitafanya mambo yangu na nitafanya majukumu yangu, lakini sitatoka nje ya wewe unavyotaka. Sawa mpenzi wangu? Si unajua mimi nakupenda. Anaonekana kuwa muoga huyo, lakini ni lazima nipambane mpaka nihakikishe nakamilisha mipango yote, maana hata vitabu vya dini vinasema tuishi nao kwa haki.
Mariamu rafiki yangu, nimekuja kwako ili kuja kuomba ushauri. Mi babangu alinilazimisha kuolewa na mtu nisiyemfahamu wala kumjua. Sijui hapo unanisaidiaje rafiki yangu.
Pole sana Lisa, maana hata mimi mwanzo nilikuwa hivyo hivyo. Baba yangu alinilazimisha kuolewa, lakini baada ya kuolewa mwenzio nilibahatisha. Yule mwanaume tuliishi naye vizuri, tulipendana vizuri, lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda, yule mwanaume alikuja kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Hadi leo sielewi sijui yuko wapi. Nimebaki mpweke tu hivi.
Pole sana rafiki yangu Mariamu, lakini mimi kitu kinachoitwa kuolewa Sikihitaji kabisa, wala sitaki. Na akiendelea kunilazimisha, nitafanya maamuzi.
Tuachane na hayo Lisa. Hivi una taarifa kuhusu mtoto wa Bi Aziza? Yaani namaanisha Mariamu. Maana naye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, hata mwili wake hujaonekana. Hiki kijiji ni hatari sana, wanacho makini.
Hizo taarifa nilizisikia, lakini ilikuwa juu juu. Sasa hivi naanza kupata majibu, kumbe zina ukweli ndani yake.
We mama we, mbona unaonekana una wasiwasi kubwa sana? Yaani ni kama umetoka kukimbizwa na mtu. Una shida gani?
Nina wasiwasi. Hii ni ajabu, tena ni ajabu kumuona simba akiwa ameongozana na swala hatua kwa hatua na si mzuri.
Umekutana na kijana wa mzee Kifimbo na mjukuu wa chini ya pua? Hii inawezekana vipi?
Namaanisha nimekutana na kijana wa mzee Kifimbo na mjukuu wa chini ya pua. Mjukuu wa chini ya pua akiwa mbeba begi kubwa mgongoni, wakiwa wanatembea barabarani. Hii inanipa wasiwasi sana. Alafu isitoshe chini ya pua ya mzee Kifimbo hakuna asiyejua ni maadui. Na sio hivyo tu, mzee Kifimbo ni mtu mbaya sana hapa kijijini, hakuna asiyemjua, yani ni mchawi mkubwa. Sasa naenda naunganisha matukio. Jei kupotea, mwanangu Mariam kupotea mazingira ya kutatanisha, yani bila kupepesa macho mzee Kifimbo anahusika. Kingine tena kagongelea msumari mwingine, leo ana siku ya tatu hayupo. Kupotea kwa mzee Kifimbo ni gumzo kijijini, maji visima vyote hayatoki. Yani hii inanipa wasiwasi mno, yani nashindwa hata nisemeje. Ninayemwambia nilijua ananisikiliza, kumbe na yeye hata hanisikilizi. Nilijua nimepata msaada, kumbe hamna. E Mwenyezi Mungu, tunusuru na hili janga linaloendelea hapa kijijini. Sio kwamba linanigusa mimi tu, linagusa jamii nzima, linagusa kijiji kizima. E Mwenyezi Mungu, tunusuru na hili janga. Mimi kama itaendelea hivi, basi nitaondoka kwenye hiki kijiji, maana kila ninayemtolea shida anaona kama naigiza. E Mwenyezi Mungu, pokea dua yangu. Tu sio kijiji hiki.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba mjukuu wangu. Ama kwa hakika nimefurahi sana kukuona. Mimi ndiyo babu yako chini ya pua, mzee wa kubaruza baruza baruza na kuondoka.
Mkuu wangu, chini ya pua, nikiwa na maana behind the nose. Ulinipa usukani nimwendeshe Duzu nimfikishe mahali hapa. Hiyo kazi yako nishaikamilisha. Nadhani nakiona kijukuu chako hapa. Duzu aduzua, katoto kama Amina. Nimekamilisha.
Mbona sikuelewi? Unakuwa una tabia za Shedrack mapafu ya mbwa. Yaani nimetegemea kuondoka alafu unanileta hapa. Huku ndo stendi. Eh?
Duzu aduzua. Nadhani kabla ya kutoa makoto yetu pale nyumbani kuna mambo nilikuelekeza. Yaani nilikwambia Kama unataka kutoka eneo hili, ya kupasa ufuate masharti yangu. Yaani usilete kidomodomo kama Mwanaidi. Nyamaza kimya na naomba unisikilize ili ufanikiwe kutoka hapa. Bila hivyo, sidhani kama unaweza ukatoka hapa.
Machoduzu, mjukuu wangu, ni kweli mimi ni babu yako. Wakati unakuja na baada ya kuruka hicho kitu, ndio maana ukaenda kwa mzee Kifimbo. Alibadili macho yako, akabadili taswira yako, yani macho yako akatia kiza, ukaamini kuwa yeye ndiye babu yako, lakini mimi chini ya pua ndiye babu yako halali.
Wewe ndiye babu yangu na wewe ndiye uliyenipigia simu?
Hapana, aliyekupigia simu ndo huyo huyo mzee Kifimbo ambaye wewe unaamini ni babu yako. Sasa nisikilize, kibuyu changu cha giza kimechukuliwa na wewe ndiyo mtu pekee wa kuweza kunisaidia kukirudisha. Tafadhali mjukuu wangu Simba unayenguruma, fanya kwa ajili ya kuokoa kijiji, maana bila hivyo kijiji chote kitaangamia. Dozo mjukuu wangu, hebu nitazame, mimi ndiye babu yako chini ya pua. Umenielewa? Unaniona? Ina maana unioni? Kidunga,
Naam.
ama kwa hakika huyu ni yeye, ndiye mjukuu wangu Machoduzu, Duzu wa Duzunga, Simba mlisi wa baruza baruza. Sasa Kidunga, hebu nifuate kutonge. Mjukuu wangu, nisubiri, nakuja. Umeelewa? Mzee. Kijana wangu, mzee wa mimumuso, mzee wa unyanyunzu, nashukuru kwa kazi nzuri, kwa sababu nilikupa kazi ya kumleta mjukuu wangu na hakika umemleta, na bila shaka mmeona kwamba yule ni chini ya pua, chini ya pua, damu ya chini ya pua hajawahi kupotea. Mmeona miguvu alionayo, yani yule ni simba, simba, simba dume linalonguruma polini. Sasa nataka unisaidie jambo lingine la pili, na kwa kuwa nakuamini, bila shaka utalitimiza. Kama mnavyojua, kuna binti yuko pale kafungiwa na mzee Kifimbo kwenye kale kanyumba kama kajalala. Nenda kafanye uwezavyo, mlete hapa.
Hauna haja ya kuniogopa. Mimi nimekuja kwa jambo moja tu kwa ajili ya kukusaidia. Alafu mbona nguo ulizozivaa ni tofauti na nguo ulizoingia nazo humu ndani? Unamaanisha tayari umeshapoteza usichana, si ndio?
Mimi sijaja kwa ajili ya kukuuliza haya maswali, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Nyanyuka tuondoke.
Wewe ni nani?
Kwa maana bila yule binti kupatikana hatuwezi kukipata kibuyu cha giza. Kama mnavyojua, tusiporejesha kibuyu cha giza, kijiji kitakuwa katika hatari kubwa. Nisaidie mzee wa unyanyunzu, nenda kabaruze baruze kama mzee chini ya pua, mlete yule binti.
Kiongozi wangu chini ya pua. Duzu is so powerless. Yani is a powerful. Yani ana nguvu kupita maelezo. I didn't know where catch this fire, but I understand the small amount of giza. So in this time I will go to catch here. Tena nitamkamata Lisha kirahisi zaidi. Yaani ukifikiria kuhusu Lisha nitamshika. Na Duzu kama nilifanikiwa kumleta powerless man, nitamleta kwa muda na wakati sahihi. So please drink responsibly.
Powerless. Yule kachukua miguvu ya chini ya pua. Babu yake simba namba 1, yule ni simba namba 2. Tukiunguruma tunalamba. Jitahidi. Jitahidi bila kufeli. Nenda kamlete yule binti.
Sawa kiongozi wangu. Ngoja sasa mimi ni remove my waste material, enzymes, pirates na wengineo.
Na mbona unataka kunisaidia?
Hauwezi kujua kila kitu kwa wakati huu. Unachotakiwa ukifanya, nyanyuka tuondoke. Nisikilize kwa makini. Naomba unifuate.
Una remove of material. Mzee Unyanyunzu, unanichanganya. I'm go. No problem. Oh, okay. We shall meet to go. I'm go. Why? Where you go? Duzu. Uko wapi? Huyu atakuwa ameingia ndani. Duzu.
Man, nani kamchukua?
Duzu. Simba wangu. Simba. Simba wangu umeenda wapi simba wangu? Duzu. Where you go? Are you sleeping now? Where are you? Go. Come on. Duzu. Simba. Simba umeenda wapi simba wangu? Where you go? Duzu.
Kuna mtu kasha kumumusa. Who are you chukualing the girl here? Nani kamchukua yule binti? Was need something for me? Hizi taarifa hizi lazima nizifikishe kwa chini ya pua mapema sana. Maana nakoelekea hawa watu watanikili kabisa.
Where you go? Why? Why? What is this for now? This?
Duzu, Duzu, Duzu yuko wapi?
My lord, nikimaanisha kiongozi wangu, nilienda nyumbani kumchukua Mariam, lakini kilichonishangaza zaidi sijamkuta. Yaani nimeingia kwenye kile chumba, there is no anything, hakuna mtu, yani ilo network. Yani nikiwa namaanisha Mariam hayupo humo ndani kabisa. Sasa I don't know who catch this girl. Sijui, yani imefikia hatua nimechanganyikiwa.
Suddenly the room why? Ah, anaondokaje? Anaondokaje? Imenichanganya. Imenidisturb. This is kunivuruga lingizi nao. Why? Nimekasirika. Anaondokaje?
Kaka samani, asante sana kwa kunisaidia, lakini kwa sasa huku tunakoenda ni bora tu mimi nirudi kwa shangazi yangu, maana najua atakuwa na wasiwasi sana.
Hapana.
Nimeelewa. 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 Huyu bila shaka amekimbilia kwenda mjini.
Okay, mkuu wangu, unamaanisha Duzu ameenda mjini? Ah, sasa give me a chance, small amount, afu drink responsible. Nipe nafasi mimi nimfuate huko Duzu, na uhakika kabisa nitamleta hapa.
Give chances no. Me I'm go, I'm go, I'm go. Nitaenda mwenyewe. Sasa hivi ni jino kwa jino, pua kwa pua. Nitamfuata huko huko alikoenda. Nitamfuata kabla maadui hawajamkamata. Mimi nitamrejesha. You know? You know what I'm saying?
Sawa kiongozi wangu, mkuu wangu chini ya pua. Mimi ndo mzee wa Mimosa bwana, na drink responsible, na pia naitwa Kidunga.
Naomba unisikilize kwa makini binti. Hauwezi kurudi kwa shangazi yako, maana hao wabaya waliokuwa wamekuweka ndani ya nyumba tayari bado wanaendelea kukufuatilia, na hii ni muhimu sana katika maisha yako, na hiyo ni faida yako, sio faida yangu. Naomba unifuate.
Habari dada.
Salama.
Nikaa nauliza kuwa wewe ni mwenyeji hapa?
Ndiyo, ni mwenyeji.
Samahani dadangu. Naitwa Machoduzu. Nilikuwa naulizia sehemu ambapo magari yanapaki, yani nikimaanisha bus station.
Bus station?
Yeah.
Napafahamu. Alafu mbona una wasiwasi hivyo?
Ni kweli na wasiwasi kwa sababu ni story ndefu sana. Yaani naomba tu dadangu unisaidie, kwa maana natakiwa nifike mjini haraka iwezekanavyo. Naomba unisaidie dadangu.
Mjini?
Ya, mjini.
Wewe ni mwenyeji kule?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji tena haswa kabisa.
Ndiyo, nilikuwa naelekea mjini. Ila sasa mjini mimi sio mwenyeji.
Haina shida dadangu, naomba unisaidie tu kwa hilo.
Basi utakuwa mwenyeji wangu kwa muda.
Haina shida dadangu.
Sawa, basi ni huko.
Au oh, ni huko.
Ni huko.
Okay.
Twende.
Duzu. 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 Kaka.
Nimefikaje hapa?
Nisikize kwa makini. Nimekokota huko njiani, ndio maana nikakufikisha hapa.
Unajua nini Wendi? Hii miti kwa mjini ni mizuri sana. Yaani ni mizuri haswa. Au unaonaje? Eh? Eti.
Vipi, mbona una wasiwasi sana
Yaani kaka, laiti ningejua, nadhani hata kwa babu nisingeenda. Na ningekusikiliza, nadhani yasingenikuta haya yote.
mdogo wangu? Lakini nilikwambia, sema wewe ni mbishi sana, hukutaka kunielewa. Lakini unakumbuka nilikwambia
Kaka, babu.
yeah.
Watu msikilize. Halo babu.
Anatakiwa ufike kijijini haraka sana mjukuu wangu.
Kijijini?
Maana unajua umri wangu umeshaenda, alafu hapa nyumbani niko peke yangu.
Lakini babu, nadhani unajua kabisa nauli ni ghali. Lakini hebu nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitafika kesho.
Fanya hivyo.
Sawa babu, ondoa shaka katika hilo. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitafika hapo.
Sawa sawa mjukuu wangu. Na ila pia usisahau kazawadi.
Sawa babu. Haya. Nadhani umemsikia babu. Anasema niende kijijini.
Hapo nahisi kuna kitu inapaswa kuwa makini sana. Hivi unajua huko kijijini kuna ushirikina mwingi sana.
Yaani wewe unaona kabisa nimeweka loud hapo, umemsikia babu anasema mimi niende kijijini. Alafu wewe unasema sijui wewe sijui kijijini, sijui kuna ushirikina, sijui nini. Kwa hiyo mimi siende.
Nisikize kwa makini. Hivi unafahamu kwa nini babu hanipendi sana mimi anakupenda wewe?
Yaani wewe sijui kutopendwa na babu, mimi kunipenda sana, hiyo mimi hainihusishi kabisa. Kwa sababu ugomvi wako wewe na babu sio hadi mimi. Wewe umemsikia kabisa hapa babu ananiambia. Yaani kaka mimi hapo tu ninakosa nani.
Ungenisikiliza haya yote yasingetokea. Sikiliza kwa makini. Hivi sasa nataka kutoka kidogo, kuna sehemu naenda. Unaweza ukapumzika, baadaye ukabadili nguo, itakukuta. Maana ni siku tatu tu umeondoka na umesharudi.
Kiongozi, this day, this time and tomorrow na make sure kabisa najua tutaishi hapa town. Na tumefika hapa town kutoka bushi. This is so powerless. Yani this day I will so good and happy in my heart from beginning kutoka bushi kuja town. Sasa kiongozi wangu, hapa tuko wapi? Maana sielewi.
Anything, no problem. Hapa ni mjini, umeelewa? Hebu angalia. Umeona majumba haya kijijini uliyaona? Haya hapo. Sasa nisikilize. Hapa tumeingia mji, mji wa watu, lakini mji mzuri. Huu mji una mambo mengi. Ushakuona umeme, magari, umezoea matukutuku ya kijijini. Hapa kuna kila kitu. Sio hivyo tu, hadi mademu wapo. Lakini tumeletwa na kazi moja tu ya kumtafuta Machoduzu. Umeelewa? Mjukuu wangu, simba wangu. Kwa muonekano wako jinsi ulivyo, watu watakushitukia, watakuona kama kigagula. Inabidi ubadilishe. Umeelewa?
Yaani kaka, mimi najuaga mtoto akiumia mkono hawaukati, wanauosha, maisha mengine yanaendelea. Kwa kama mimi nilikwaza nisamehe.
Sawa. Pumzika, nitakukuta.
Haina shida brother. Alo. Yaani asante Mungu kwanza nimefika nyumbani.
Yaani umependeza, umekuwa kama Diamond akiwa kwenye show, au unaweza nikakufananisha na Mario aliimba bia tamu, bia tamu. Sasa hatuwezi kwenda njia moja, inabidi wewe uelekee huku na mimi nitaelekea huku. Twende tukamtafute Machoduzu, simba wangu, maana bila yule mambo hayawezi kwenda sawa. Umeelewa? Na jambo lingine, kuwa makini, achana mademu. Najua bado damu yake inachemka. Mademu piga chini, tafuta kwanza Machoduzu.
Mkuu wangu chini ya pua, nikiwa na maana behind the nose. This day umenipa furaha sana. I am happy. I'm very stupid. I'm very stupid. Yaani nilikuwa navaa mavazi ambayo sikutegemea kama ningepata mademu, ila kwa sasa haya mavazi unyanyu mzu. Yaani kidunga mzee mimumuso. Sasa mambo yangu yatakwenda kuwa unyanyu mzu. Ila mkuu wangu, ujue kuna kitu kimepelea. Ukijiangalia hapo chini na mimi nilivyo ni different from one person to another. Yaani mimi niko peku, wewe uko na viatu. Kivipi? Kivipi sasa mkuu? Na mimi nahitaji viatu.
Tatizo miguu yako imezoea kulamba ardhi ya kijijini, ila kwa hapa mji mtanizalilisha. Maana ulivyopendeza ukitembea peku peku unakuwa kama mwakuta majalala. Ngoja ngoja, umeviona hivi? Utaulamba, utakuwa unyanyuzo. Umeelewa? Ashika
This is Yalabi from India.
South Africa.
Mkuu, kwa hivi viatu ulivyonipa nashukuru sana. Maana toka nimezaliwa nadhani sijawahi kuvaa RB, ila hii RB ndo ya kwanza kutoka India. Na sawa, ngoja mimi niende huku sasa.
Sasa jambo lingine, kuwa makini na mademu wa mjini. Walio wengi wanagono, UTI, kaswende na fangasi. Sasa utajikuta kila siku unajikuna unajikuna maupele. Umeelewa? Kuwa makini. Usije ukavunja uvulana wako ukapata na UTI na magono. Sawa?
Sawa.
Nenda. Sasa hapa ndo nishaingia mjini. Nikimwona mzee mwenzangu napita naye. Kijijini havipatikani, inakuwa vya shida, lakini haina shida. Kijana wangu Kidunga na muamini atakuwa makini. Hapa siwezi kwenda na mguu, Inabidi niteleze kama upepo.
Kakangu, unavyoniona hapa ni mtu ambaye nimekosa dira kabisa. Yaani sielewi hata naelekea wapi. Kuna mtu alinipigia simu kisha akaniambia nije mjini, na baada ya hapo akanizimia simu. Sasa nilichokuwa naomba kwako, naomba angalau msaada tu, unisaidie kwa hili.
Kwani unaitwa nani? Umetoka wapi? Na kwa nini nakuzimia simu?
Kaka, binadamu ana mambo mengi sana. Yaani mwanadamu ukisema umfuatilie hutoelewa chochote. Wala sijui ni kwa nini wala sababu gani imemfanya mpaka anizimie simu. Ila kwa majina tu naitwa Kidunga. Wamezoea sana kuniita mzee wa mimomoso, aka Unyanyu Unzu. Kakangu, naomba msaada wako.
Sawa, nitakusaidia, lakini kwa siku mbili tu. Zingatia siku mbili. Endapo mwenyeji wako atapatikana, utaondoka. Maana huwezi jua, aweza kuwa simu imezima chaji.
Sawa, hata siku mbili zinanitosha. Tena nashukuru sana kwa huo msaada. Niseme tu asante.
Kaka samahani, nimekufuata muda mrefu sana. Nimechoka. Alafu njaa inaniuma.
Umechoka? Una njaa? Unataka kula, si ndio?
Karibu sana.
Asante. Naitwa Kidunga, mzee wa mimomoso.
Karibu kae.
Asante.
Kaa, keti keti.
Wewe. Kuna kitu kimepita kwa kasi nyuma vipi? Haujahisi wala kuona. Alafu huku ni wapi? Mbona tunaenda tu hatufiki? Kaka, nakuomba nje mara moja.
Nyanyunzu.
Wewe vipi? Mbona umeniita huko?
Hivi kaka, huyo mtu aliyepo humo ndani unamfahamu wala kumjua?
Bila shaka umepata chakula, umekula, unakula, umeshiba, utashiba. Naomba unifuate.
Eh? Unajifanya baba ngoma?
Wewe siku hizi umeanza kuchanganyikiwa, sio? Kwani kumsaidia mtu mpaka umfahamu?
Kumsaidia mtu mpaka kumfahamu, si ndio? Ila wewe mpaka lije kukupata jambo. Mimi nakwambia. Lije kukuta tukio zito na lile jamaa linajitaka sijui mzee la mimumuso mpaka lije kukumumusa likumumusa ndio utakaa sawa.
Nisikize kwa makini, nishamsaidia. Kwa hiyo niko ndani. Kuna muda inapaswa uwe na roho ya utu hata kidogo. Sasa mdogo wangu.
Hebu huyu mpaka lije kumpata jambo yani. Hii jamaa litamumusa yani.
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wai uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa.